Bila shaka karibu. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu Ishara Nimeresha Uwiti. Vilevile unaweza nifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama vile X @SuleimanYeri na vilevile KTN News KE kwenye mtandao wa X. Tukianza taarifa hizi usiku huu ni kwamba maadhimisho ya mashujaa ya mwaka huu yalianza kwa nuksi baada ya watu wanne kufariki na wengine kadhaa kujeruhiwa kufuatia mkanganyiko wakati ambapo Wakenya walikuwa wanasukumana kupata nafasi ya kuhudhuria hafla ya maadhimisho ya mashujaa katika uga wa Kericho Green katika kaunti ya Kericho. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Majogoo maelfu ya Wakenya waliorauka mapema ili kuhudhuria sherehe za taifa za kuadhimisha siku ya mashujaa katika uga wa Kericho Greens katika kaunti ya Kericho hawakufahamu kuwa shughuli hiyo huenda ingeishia na mauti. Muda mfupi baadaye, watu wanne wakifariki na wengine 10 wakijeruhiwa baada ya kutokea mkanyagano wakati maelfu ya Wakenya walikuwa wakijaribu kupata nafasi ya kuhudhuria sherehe hizo zilizokuwa zinaadhimishwa kwa mara ya kwanza katika kaunti ya Kericho.
Tulikuja kwa sherehe ya mashujaa, ilikuwa furaha kwetu, lakini saa hii imekuwa kilio.
Ripoti ya polisi ikisema kuwa kulikuwa na mama mmoja muuza chai aliyemwaga chai yake moto kimakosa katika lango la Gate C, sababu iliyopelekea baadhi ya watu waliokuwa langoni kudhania ni vitoza machozi, hivyo kukatokea purukushani, waliojeruhiwa wakikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kericho, ila walioshuhudia wakiwa na kauli tofauti kuhusu tukio hilo.
Kuna force ilitokea kwa watu wengi wenye walikuwa enda kwa kiwanja, alafu geti ikafungulika. Saa watu wenye walikuwa mbele wakaanguka chini, wote wakaanguka chini. Wenye walikuwa nyuma wakapitia juu. Saa wakakanyaka wenye wako mbele, wakakanyaka wote. Saa wenye wako hai sasa ni wenye walikuwa nyuma, wenye walikufa ndio wenye walikuwa mbele walikanyakwa pamoja na sista yangu.
KTN News ilipata nafasi ya kuongea na mojawapo ya familia iliyompoteza mpendwa wao hafla.
Tulikuwa na yeye, alafu akapotea, sijui iliingia wapi. Kustukia baadaye nimepoteza sista yangu.
Mmoja wa manusura, Andrew Ngeno, kutoka eneo la Ainamoi, akielezea jinsi alivyoponea mauti chupuchupu.
Toka hapo saa 8 tulikuwa tunangoja gate ifunguliwe, alafu watu afanye nini, aingie. Lakini kufika saa 9 maaskari alikataa kufunga mlango, alafu sasa watu wafanye nini, alianza sasa kukanyakana na vile sasa maaskari alianza kupika watu. Mili kwa mimi nataka kutoroka kukimbia, mimi niliona simu hapo, mimi niliingia na watu wengi sana. Hata mzee tulikuwa na yeye sikuona mahali alienda.
Familia yake inataka kulipwa ridhaa na serikali. Licha ya tukio hilo, hafla ya mashujaa iliendelea kama ilivyoratibiwa.
Naomba serikali atusaidie.
Hii kiwanja inabeba watu capacity ya 10,000 na watu wamekuja zaidi ya 10,000, wakiwa over 10,000 hatungeweza kumudu ama kuweza kusaidia, kwa sababu wakati kuna stampede watu wanafinyana, huwezi jua unafanya nini, unakuwa confused, your mind cannot work because you are not reasoning now.
Willy Lusige, KTN News.
Kwa kweli ni huzuni makiwa kwa familia zilizopoteza.